أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. معاشر السادة، لو سألنا منا أحدا سؤالا فأين توجد السعادة؟ Ndugu zangu wa Kiislamu, sote katika ulimwengu tuna historia ya kuisearch happiness, kuitafuta furaha. Na kama ataulizwa mmoja yote miongoni mwetu, fa aina tujadu saada, hii furaha hasa inapatikana wapi? Na leo katika ulimwenguni wallahi hatupumziki. Tajiri anakwenda mbio, maskini anakwenda mbio, mtu mpaka anaacha nchi yake anaoipenda, anaowapenda, anasema wacha nikajaribu nje, inshallah mambo baadaye yatakuwa na furaha itapatikana katika majumba. Na mwingine anasema la, furaha itakuja mtu inshallah kheri, kapata mke, mkaoana, kama mnapendana, mkawa mnaishi na hamdaiwi, laalla saada ikapatikana. Lakini unakuta hiyo furaha haiji kwa wake wazuri wala kwa waume wazuri. Na hata hao walooa, mara nyingine mtu anaomba itangazwe, kila mmoja apeleke mwenzie kwao. Sasa hii furaha hii, fa aina tujadu saada? Furaha bwana ipo, na Uislamu unapenda mtu afurahi sana tu. Afdalul fadail, miongoni mwa mambo mazuri basi katika Uislamu pia idkhalu sururi ala almuslim, hata kuingiza furaha kwa Muislamu ni katika mambo mazuri vile vile. Hata Mwenyezi Mungu anasema kul bi fadlillah, waambie kwa fadla ya Mwenyezi Mungu na rehema yake, fabidhalika falyafrahu, kwa vitu hivi watu wafurahie. Kwa hiyo Muislamu daiman nasiwe mutawasila la hazan, awe ni mwenye kufurahi. Na kufurahi ni sehemu ya ibada. Na mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kutafuta kutia furaha ili tusahau mazongi, kana yamzah. Pia alikuwa akipenda kuleta utani, akiamiliana na sahaba zake na utani huo, na wao wakimtania utani unaolingana na heshima yake. Lakini Mtume alikuwa akitaniana mpaka na watoto wadogo, alimradi furaha.
Furaha kwa maana nyingine ni Eid, sikukuu pia. Bwana Mtume alivyoghura kutoka Maka anagura kwenda Madina, anasema walahuma yaumani yalabuna fihima, alikuta wana siku mbili kila mwaka Aus na Khazraj wakicheza. Mtume asema qad abdalakumullahu khairan minhuma, basi hizi siku mbili hizi, kwa sababu Uislamu tabia yake unakubali mila na desturi za watu, hauvunji mila ikiwa ile mila haiharamishi yaliyoyahalalisha Allah. Na jambo zuri Uislamu unalipa sapoti, haukatai jambo lenye manufaa. Akasema Mtume, hizi siku mbili Mwenyezi Mungu kazibadilisha, kaleta nzuri kuliko hizi, zisiwe za kikabila, sasa iwe ni Eid al-Adha wa Eid al-Hajj. Na hata siku ya Ijumaa ikawa ni Eid, na Eid inaendelea hata kuingia peponi ni Eid. Lakini pia nimeona baadhi ya aya hapa, nikaona hizi aya tusafiri nazo katika sura gani? Katika sura Sajda. Hizi aya hizi zinaashiria kuwa na furaha. Na hizi aya nina maana ya kuzisoma, ndugu zangu wa Kiislamu, wanisikilize wasanii, wanisikilize viongozi, wanisikilize matajiri na watu ambao wamenyanyukia katika ulimwengu kwa kupata neema za Mwenyezi Mungu. Hebu wasikilize aya hii nzito na aya hii nzuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Kiongozi ametafuta kura kwa vishindo, amepata uongozi. Ukiwa mtawala wa watu una furaha kubwa, kwa sababu ni wale wanaosema ana kabirun qaumin fa'adhimun, mi ndo bosi wenu, ndo mkubwa wa watu, haya nipeni heshima. Basi utakuta wale wakubwa wakitafuta washairi, waimbaji, ili angalau. Sinamuona Kaabu bin Malik alivyoonekana ametengwa na Waislamu 50 yauma, aliandikiwa barua na mfalme wa Ghassan wa Syria au wa Sham, ambia amma ba'd an'im sabaha. Zamani ndo salam zao kama asalamu alaykum, an'im sabaha ya Kaab bin Malik. Message hiyo lakini mwenyewe Kaabu anasimulia, yuhadithu bihadithihi, anasema mimi sio kwamba nasimuliwa, nasimulia mwenyewe. Anasema nilikuwa sokoni Madina, idh nabtashim min mulki Ghassan, akaja muuza matunda, mboga mboga, mkulima kutoka nchi hizo za mbali, akawa anauliza man yadullu Kaabu bin Malik, anamjua nani huyu Kaabu? Watu wakamwambia wewe unataka Kaabu yule bwana yule, hatuongei naye yule. Fajaani bikitab, akanijia mimi na message, na mimi nilikuwa katibun, najua kuandika na kusoma. Fatahtuha, nikaifungua, nikaona ina salamu nzito, inasema an'am sabah qad balaghana anna sahibak qad jafaka ya Ka'b fata'alu nuwasik. Tumepata ripoti rafiki yako Muhammad hakutaki tena, kakutupa. Sasa Mwenyezi Mungu hajakuumba udhalilike namna hii. Taalau, kutana na sisi wafalme, nuwasik, takupa pasenti, utaishi na sisi. Kwa nini alimtaka Kaab? Kwa sababu Sayyidina Kaab alikuwa ni mshairi, mwimbaji. Sasa akajua ataenda atamwimbia, atamsifu, kichwa chake kitafura, kwa sababu shuara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sura zima kwa ajili ya washairi, suratu Shuara, waimbaji au wasanii, kwa sababu hawa mabwana mashallah, meseji yao inakwenda mbali kuliko mtu wa kawaida. Sasa Mungu kaona hawa ni watu hatari, ndimi zao kwanza mafasaha, ili waongee maneno yao vizuri na jamii, wasije wakaharibu jamii. Shuara taala nuwasik. Hata Mtume alikuwa na washairi wake Hasanu Thabit, na washairi wana maneno mashallah mazuri, Kina Ahmad Shauki, wote washairi. Hayya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya lilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman tashibu fihi nawasiya law lam yalbasu almar'u thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan wa in kana kasiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Haya yote haya ni mashairi mazuri, akiimbia pepo, akiimbia moto, akiimbia umauti, akiimbia kheri. Sasa mtu akipata uongozi ana enjoy life, lakini pia mtu akipata murua, akipata neema ya mali, kwa hakika ana enjoy, ana furaha. Lakini pia sambamba na hayo yote, pia mtu mara nyingine akipata ilmu anafurahi, ana enjoy. Lakini mtu akipata umaarufu, mara nyingine hana kitu, lakini akapata furaha za bure bure, au lile jina lake likamwongezea baadhi ya vitu akawa ana enjoy. Alhamdulillah, hizi zote ni neema. Na neema Mtume alikuwa akiitambua thamani yake. Alipo katika Arafa akawa anaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min zawali neema, Mwenyezi Mungu najikinga kwako mimi nisiondokwe na neema, kwa sababu kuondokwa na neema mtihani wake ni mkubwa kuliko kabla ulivyokuwa hukuijua hiyo neema. Yule mpofu wa macho yupo kwenye mtihani, lakini yule ambaye anayo macho afu yakaondoka ni mtihani zaidi, kwa sababu alishawahi kuonja utamu wa neema ile ya macho. Ndio pale idha btalaitu abdi bihabibataihi ainain fasabara wahtasaba awatuhum aljanna. Mtu akionjwa na vipenzi viwili macho, kapewa macho afu yakaondoshwa, kwa neema hiyo kuondoka tu Mwenyezi Mungu anampa pepo. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hapa Mwenyezi Mungu anaonesha miongoni mwa mitihani za wale neema, mtu kupewa hofu, lakini naqasim min al-amwali, mtu ashakuwa na mali afu ikafirisika, huu ni mtihani, kwa sababu ile ni neema. Sasa hizi furaha tatizo zina ukomo, lakini kuna baadhi ya maisha mshukuru sana Mwenyezi Mungu akikupa, basi furaha yako itaendelea. Mtu akiwa ni msanii anaimba matusi, anaimba nyimbo ambazo haziko na hali ya maadili, ana furaha. Lakini bahati mbaya unakuta furaha yake sio sahihi, furaha yake ya maasi. Katika muziki wake anawaasi Mwenyezi Mungu, anakithirisha vitendo vya zinaa na liwat na shurb al-khamr, mlevi, mihadarati mpaka inamwathiri mwenyewe. Huyu yupo bado katika furaha, lakini furaha hii italeta majuto makubwa na ina ukomo. Alafu kwake ni fatara basita, ni furaha ndogo kabisa. Nataka kila yule ambaye ana furaha aitengenezee mazingira furaha yake iendelee, kwa sababu kuondokwa na neema mtihani wake ni mzito sana. Lakini pia kiongozi, ule uongozi wake, heshima yake inaweza ikaendelea akitaka au ikawa ina ukomo siku moja. Lakini pia na umaarufu vile vile. Alhasiri pia mwenye neema ya mali, kishazoea kutembea na gari, kishazoea kulala kwenye IC, basi inshallah kheri. Tizama watu hawa ambao wana furaha, itaendelea furaha.
Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hao hakika ya wale ambao walishawahi kusema Mola wetu ni Allah, yani bimaana wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma istaqamu, kisha wakatenda kheri, wakawa na msimamo kufanya mazuri, wakawa na istiqama katika ibada zote. Tatanazzalu alaihimul malaika, hawa zile furaha zao kama ni maarufu, ule umaarufu wao, unajua ukishakuwa na ulumu na ukubwa, basi kila mmoja anataka kujinasibisha na wewe. Kama unaimba vizuri, basi mwanamke ana like, angekuwa mume wangu, japo ana mume, na akipata nafasi ya kufanya hata ufuska na wewe, kwa yule ambaye hana subira, basi yuko tayari, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanazimia tu kwa sababu msanii fulani hakumkumbatia ile furaha. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wameshasema Mola wao ni Allah, ndani ya umaarufu, ndani ya furaha, ndani ya neema zao, wakaendelea kutenda vizuri, mali zao hazijawashughulisha. Kama utashughulishwa wewe na uongozi, ushawahi kupata uongozi kama Iskandari Dhulqarnain au Nabii Allah Suleiman? Hao walikuwa viongozi mpaka wa majini, la ilaha illallah. Hao walikuwa star wanajulikana mpaka na sisimizi. Mimi na wewe Dar es Salaam hii kuna sehemu unavuma, lakini mtaa wako nyuma hawakujui wewe ni nani, hawakujui. Lakini Nabii Allah Suleiman mpaka leo si tunamjua, lakini kaumu yake mimi na wewe haitujui na umaarufu uliokuwepo. Kwa hiyo kama ni kiki, kama ni ukubwa, hatumshindi hata kidogo, hata kidogo. Lakini kuwa na mali kwake, make yeye alikuwa na milima mpaka dhahabu, ana majini special ghawas, banau wa ghawas, wanamjengea bure bure bila kuwalipa, wanaingia mpaka kwa bahari, wanamletea vitu vya lulu na nini, si mpaka achimbe migodi kama mimi na wewe. Yeye sifa zake huwa malikun ibnu malik wa nabii ibn nabii, ni mfalme mtoto wa mfalme. Yani nyumbani mwao mna njaa ya uongozi. Wewe ukoo wenu mzima kiongozi ni wewe, tena kwa matambiko mara nyingine. Lakini huyu babake ashawahi kuwa mfalme. Na kama starehe ya wanawake, starehe ya wanawake alipata kuliko mimi na wewe. Kwanza katushinda yeye, kawapata kwa halali. Kana lahu alfu mraa, alikuwa na wanawake 1000 na miongoni mwao kamuoa malkia, mwanamke mwenye nchi yake. Wewe ushaikuwa rais wewe? Yani yote haya kayapata Nabii Allah Suleiman. Wachawi walikuwa hawamwezi, sijui nani hawamwezi, anasikilizwa yeye. Lakini alikuwa na radhi ya Mola wake, alikuwa mutanaima, mwenye furaha. Wewe unaona ndege ya leo inayotumia mafuta, ndege yake ilikuwa ya upepo. Kana lahu busatu khashab, alikuwa ana ndege ya busat au busat la mbao, ndo ndege yake. Ghuduha shahrun wa rawahuha shahr, safari ya mwezi anakwenda kwa sekunde, na haileti ajali ndege hiyo. Kila neema alikuwa nayo Nabii Allah Suleiman. Wewe kiwembe, nguvu za kiume hauna. Nabii Allah Suleiman hizo Mungu alimpa mpaka akasema fi hadha al-layl sawfa atawajjaha ilayhinna 70 mraa, usiku mmoja wanawake zangu 70 wote nawafanyia patrol kwa usiku mmoja. Wewe unaweza? Hapo ulipo tayari ushafanyiwa nini prostate ile operation ya ngiri maji tayari ushakuishilia mbali. Alikuwa sahiha aljismi, mwili mzuri, mutanaiman kathira alasdiqa, na marafiki kathira laulad, ana watoto mutanaima. Lakini pamoja na neema haimkumghuri kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So alikuwa anajua hii nikilinganisha na ya akhira, ya akhira bado ni kubwa. Halafu huma mahallan la lilmar'i ghayruhuma, huko kuna nyumba mbili, hakuna nyumba zaidi ya mbili hizi. So innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
Wale ambao wamesema Mola wao ni Allah, wakatenda vitendo vizuri, wakabaki hapo kwenye msimamo huo. Sasa mwisho wa mambo ni umauti. Umauti unakata ladha. Sasa nisikilize huu umauti, msiuogope umauti. Umauti sio wa kuogopewa, kwa sababu binadamu ni original. Yani binadamu hafi, anabakia milele, ila ataonja umauti. Tena sisi tunashinda majini, kwa sababu majini wanaishi sana miaka 2000, wengine watakufa mpaka kiama. Kina Ibilisi asema rabbi undhurni ila yaumi yub'athun, Mungu niache mpaka kiama. Na Mungu ambia innaka anta minal mundharin, takuacha. Sisi kufa ni kheri, kwa sababu nantakil min halatin ila halatin ukhra. Kukaa sehemu moja inachosha. Kwa hiyo tulikuwa alami la arwahi, tukakaa tukachoka kidogo, tukaja fi butuni ummahatina, tukaona tubadilishe mazingira, tutoke Tanzania ya kule twende USA mfano wake, tukaja matumboni mwa mama. Angalia neema za Allah. Tulivyokaa miezi 9 tukachoka pale, tukaona tubadilishe nyumba, tukaja duniani hapa. Sasa hapa duniani kwenyewe panachosha. Mara ngapi umelala na njaa, dhurufu nyingi, matatizo, unacho unalia, hauna unalia. Basi mara nyingine lazima tuhame, tuwe wasafiri. Lakini usafiri unasafiria chombo gani? Lazima upate chombo kizuri, kiwe nice, kiwe kizuri, haja zako. Mara nyingine kusafiri ni raha. Ulivyotoka kule alami la ruwahi ulisafiri vizuri, ukaja mpaka katika tumbo la mama yako uko vizuri. Hata ulivyoshuka watu walifurahi, wewe unalia lakini unabebwa, kila mmoja anakubeba, yani mtoto huyo, kila mmoja ataka kuone, ulikuja vizuri. Sasa hii safari moja hii ya kuondoka, mbona huitaki? Lazima ubadilishe mazingira, uende fi butunil ardh, uende paradise ndogo huko. Sasa hichi kituo hiki, hii nayo usiogope, kwa sababu binadamu ni original, haufi moja kwa moja. Yani ukisikia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja, yani kidogo tu, lakini hatufi. Tunaonja tu yani ili tupate kusafiri, lakini sisi ni original tokea tulivyoumbwa mpaka kiama kitasimama, mpaka tutakwenda peponi, waliyadhu billah, wengine wataenda motoni. Hatufi wala hatui majivu. Atakayeisha ni mbuzi na ng'ombe na, lakini sisi ni original. Afadhali apotee malaika, lakini sio sisi bro. Sisi tupo, tupo kabisa. Sasa hii safari hii Mwenyezi Mungu anajua tulivyokuja hapa duniani. Anasema alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, kwamba hizi mbio zetu baadhi atazibariki, zitaleta furaha, zitaleta vyeo, zitaleta mali, zitaleta wake wazuri. Tutaanza kujua kujipaka mafuta, kuvaa vizuri, kuenjoy, kufurahi, kwenda huku na huku. Yani mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanallah anakunyoshea mambo, hakuna njaa. Sasa hii furaha hii hapa hapa duniani ukifirisika unachanganikiwa kweli kweli, na akili inaweza ikafyatuka, na kila anayeomba ya Rabbi, duniani yangu mpaka niondoke, usiondoshe. Sasa unavyoondoka, Mola mkarimu huyu bado akatuwekea furaha kama unataka. Sasa mjanja sasa asema alqayisu, mjanja na mwerevu ni yule ambaye kwanza kabisa analijenga kaburi lake kabla hajaliingia, ili ile furaha iendelee. Sasa hapa Allah anasema wale ambao wamemwamini Mungu wakatenda vitendo vizuri, siku wanapokufa pale, tatanazalu alaihimul malaika, kwanza tunawateremshia malaika, sio mashetani, wanateremshiwa viumbe twahara. Kama ni usta basi ni hao, kama ni wajuzi wa majambo ya dunia na akhera ni hao. Wanateremka kimapenzi, yani lengo, kwa sababu ile kufa nafsi mpata dhiki kidogo, shida kidogo, unajua shida ile ya safari ya kutoka na roho pale. Kuna wanashitwat nashitwache hii wanaziati gharka, tuje hii wanashitati nashtwa, kuna kutolewa roho kwa upole na kupulizwa na kubembelezwa. Sasa hichi kitendo Mwenyezi Mungu asema huyu kwanza alikuwa ni mtu wa kufurahi, Haimaanishi mtu akifurahi hapa eti huko atakwenda kulia, hilo halipo. Itakiwa mtu afurahi hapa na anakokwenda afurahi zaidi. Maanake ukiona kuna kijiraha hapa, hii ni example, mfano tu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anateremsha kwanza malaika watakaoitoa roho kwa upole, halafu baada ya hapo unakufa, tatanazzalu alaihimul malaika. Pale lazima wateremshwe malaika. Wallahi hao malaika wanakuja kwa ishu ya furaha tu. Furaha ni kitu kikubwa sana. Hawa malaika wanakuja kufanya nini? Kuja kufanya taazia na kiliwazo, alla takhafu wala tahzan, kumwambia huyu marehemu aloacha magari yake, alikuwa pengine analindwa, akipita pahala watu wanasimama, akisalimiwa watu wanambusu mikono, watu kila saa wanamuhitajia yeye. Sasa katika jambo kama hilo, malaika hawa wanakuja kumwambia alla takhafu. Allah, wewe ulikuwa mtu mkubwa duniani, usiogope, cheo chako kiko pale pale au kimezidi. Alla takhafu, maana alla takhafu hunaka, huko unakokwenda usiogope, sisi ndo tumetoka na sisi ndo waandalizi. Alla takhafu, usiogope. Hey, jamani mimi sijawahi, huko kote umewekewa wewe, usiogope. Kweli jamani, mnanihakikishia au tukuoneshe kidogo uone? Ndo roho inavyotoka, jicho linaona anapokwenda pale. Ndo mtu huona maiti yake kana kwamba kalala, mwenye kutabasamu, mwenye nuru kabisa. Ndio yule Sayyidina Bilal akawa anapiga kelele, asema wallahi ana ajidu riha aljanna, nasikia harufu ya peponi. Laqad sami'tu habibi sallallahu alayhi wasallam yaqulu afdalu amali almu'minina jihadun fi sabilillah wa ana uridu urabita hatta amutu, mimi natamani kwenda kufa. Na siku anapigwa anakufa, anadondoka chini, asema futu wa rabbul Kaaba, nimefanikiwa na hapa kwa Mola wa Kaaba. Anasema nataka kwenda kukutana bi Muhammadin wa suhuba, Muhammad na jamaa zake. Alichokuwa anatafuta hamna lolote, hiyo furaha hiyo sawa aliiona. Sasa maiti mara nyingine zinaoneshwa, subhanallah. Yani unamkuta mtu, mimi nishawahi kumshuhudia mzee mmoja alikuwa akipenda kheri sana, na huyu mzee niseme Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinuhu fil janna, Allahumma ati kitabahu biyaminihi. Huyu ni mzee wa ajabu. Kipindi hicho mimi sina hata gari, ana watoto na watoto wake wamesoma, na yeye mwenyewe ni msomi wa kidunia. Basi ile heshima, wallahi lile gari lake kanunua, hajawahi kuliendesha. Akasema, shekhe, hili gari tumia wewe. Gari lake nikawa naendesha mimi, watoto wake na mke wake wanapanda daladala. Huyu mzee alikuwa walii huyu. Siku ya kufa mke wake ananiambia, shekhe, wallahi mimi mume wangu amenionyesha ishara. Yule mama ananiambia sijui nini maana yake. Sasa alikuwa hospitalini kule, akawa amewekewa dripu, anamwambia mke wake, toa tu. Akamwambia nilitoe la nini? Si lishafungwa hilo. Drip linakwenda limefungwa na nani? Ambia huyu alolifunga hapa umuone, rafiki yangu ashalizuia, maki halina kazi kuingia mwilini. Akanipigia simu akaniambia baba anachanganikiwa au? Nikamwambia hapana, mkumbushe sana kilima cha la ilaha illallah. Anamwambia mke wake hilo halina hata maana hilo, lakini tuache, usiniulize ulize sana. Afu kila saa akawa yule mzee akawa ana, manake miguu ilikuwa minene, ile miguu matende ilimsumbua sana, na alikuwa na sukari. Basi kila saa maumivu maumivu, basi akishikwa hivi maumivu, basi anaacha, ananyamaza, anatizama pembeni. Wallahi wallahi, akawa anatizama pembeni, afu akawa anafungua mdomo, anatabasamu. Basi wakimgusa, baba vipi? Maumivu, anawazuga zuga, wallahi, afu anatizama pembeni, afu anatabasamu, anacheka kabisa. Basi wewe una nini? Sasa wao akili yao wanahisi anachanganyikiwa. Alifanya vile mara tatu, kisha akasema la ilaha illallah Muhammadur, akafa pale pale, akafa pale pale hapo Kariakoo hospitalini.
Fi asrina hadha, zama zetu, yani bishara kaiona wazi, wallahi wazi wazi. Nilikuwa na bibi yangu maskini, ni mzee mpofu, amepata shida sana ya macho. Siku hiyo alfajiri, mimi alikufa saa 10, tizama alfajiri, nakwenda kumwambia inshallah mimi nakwenda skuli. Akaniambia hata mimi inshallah nataka kusoma shule zote. Nikamwambia shule gani zote? Kwa sababu mume wake babu yangu mimi kishatangulia mbele ya haki, asema anataka nikasome huko babu yako alikokuwepo. Basi nikasema bibi na mambo yake. Basi siku hiyo alishukuru siku nzima. Siku hiyo akaomba akatwe kucha, akasema naombeni mnivalishe nguo nzuri, naombeni niogeshwe. Akakatwa kucha, akafanya usafi mwili mzima, subhanallah. Vipi bibi? Asema nataka niende safari yangu nikiwa msafi kabisa. Tukawa tunamcheka, maana haoni yeye ni wa kukache, uende wapi? Nikamwambia inshallah mtaniona muda ukifika nitaondoka. Leo leo la asri akafariki yule bibi. Alifurahia kweli ile safari, wallahi alifurahia sana. Ni wengi mimi nimewashuhudia kwa macho ya yakini, mimi naona ni mwisho mzuri, wanaondoka vizuri. Sasa hapa roho inatoka, Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika. Umefurahi na usanii wako duniani, umefurahi na mali yako duniani. Kama ulikuwa stakamu katika watu wenye msimamo wa kutenda vitendo vizuri, unakufa, malaika wanakuambia kuhusiana na ile mali yako ilobaki, umaarufu wako na kule unakokwenda, na kwa sababu ushazoea kuishi vizuri, wanakwambia la takhafu, usiogope, huko hakuna balaa. Kwanza ni shida, kwa sababu kufa, Mtume asema siku ya mwanzo, salli akhikum atathbiti alana yusal, siku nzito kuliko siku zote ni usiku wa mwanzo kaburini. Sasa ule ndo una mtihani kweli kweli, yani usipopita usiku huo, yani siku zako zote zote ndo zimeharibika kweli kweli. Ndio maana yule sahaba mmoja akamuuliza Mtume, inna ummi iftutilati afa utasaddaqa anha, mama kafa, nimtolee sadaka? Mtume ambia tasaddaqa anha, sakiyul ma, lisha watu maji, mtolee sadaka, pengine ana mazito, yani atakayemnusuru huko ni wewe. Sasa ule usiku wa mwanzo kaburini, hadha awwal manzilin min manazil al-akhirah, hichi ndio kituo cha mwanzo katika safari, ima ikawa nzito kweli kweli au ikawa nyepesi. Sasa hapa yani ukifaulu, ukipapatia hapa, nisikilize mambo yake yalivyo. Ukipata siku, kwa sababu ule ni ugeni, na roho ikianza kutoka unaona mambo ambayo hujawahi kuyaona, yatika liyakini, utamuona Ibilisi live, utashtuka, hujawahi kuona. Kashafna anka nini Mwenyezi Mungu asema katika suratu Al-Hadid nafikiri, yani nini hii macho, yani ile kuona kuna kuwa kukali, hakuna pazia, unaona kila kitu. Sasa ule ugeni unaona vitu ambavyo hujawahi kuviona katika life yako. Mpata atakaye kushika mkono akakwambia usiogope, tunakuhakikishia na sisi tutakuwa na wewe. Hii ni furaha kwanza ya hali ya juu sana, manake pale afande yuko pembeni. Kalla idha balaghati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafatu as-saqu bis-saq ila aina ila rabbika yawma idhin al-masaq. Yani roho ikifika mitulinga ya shingo, Allah anazungumza kwa kejeli ya hali ya juu na ujabbar. Marraq, daktari bingwa yuko wapi? Mtu ashaanza kukoroma, yuko wapi askari? Yuko wapi bodyguard? Yuko wapi mkewe? Wako wapi watoto wake? Yuko wapi mali yake? Wadhanna annahu alfiraq. Huyu lazima aondoke, lazima aende kwa Allah. Sasa pale mali haikufai, pale cheo hakikufai, pale shida ndo ziko mbele, ila kuna baadhi ya vitu ndo vitakuokoa. Wakati wa zile mali zako ulifanya nini? Wakati wa ule usanii wako kioo cha jamii uliendaenda vipi? Wakati wa ule umaarufu wako na kheri na majumba mazuri, mashallah, viti vya kuzunguka kama hivi, pengine meza nzuri, ofisi nzuri, pale ulifanya nini?
Sasa pale kama ulifanya vizuri hujajisahau, maanake mara nyingine ukipata cheo na uongozi, mara nyingine unajiona kama ushafika mbinguni, kila kheri, kila anasa inakuletea hapo hapo, inakuja tu. Inafikia stage wanawake wenzio wanapata shida, anatafuta mwanamke hata wa kumbaka, waliyadhu billah, haoni. Mpaka mtu anachukua hatua, anakwenda kufanya masturbation, hana hela hata ya mahari, anajiharibu. Kwa sababu hata wanawake ni riski, wamekaa kando naye, akiwataka wanaona kama amewatukana, wewe unanitongoza mimi. Lakini kuna kipindi neema zikikujia, unakuta hao wanawake kama mvua, kila mmoja anakutaka wewe, mpaka unawakinayo sasa mimi hapa. Sasa hapo hapo ndio pa kusimama kisasa. Watu wengi hawazini kwa sababu hawakupata wakuzini nao. Lakini mwanaume ni yule ambaye kama Mtume alivyosema, au rajulun da'atuhu mraa dhata mansibin wa jamal, aitwe na mwanamke, na mwanamke mwenyewe sio mvimba macho, mwanamke mzuri, hadhi nzuri, anapendeza, alafu kidume asema inni akhafu Allah. Maana mara nyingine unamkataa mwanamke kwa sababu hujampenda yule, hasa nafsi yako inatua hapa uchomoki, alafu usema kwa sababu ni njia ya zinaa. Hapana, hapana. Watu wao sasa hiyo nafasi inakuja. Kuna watu wanapata nake bila kutongoza, anapata mazingira ya kumdhulumu mtu anavyotaka na haulizwi kwa vyeo alivyokuwa navyo. Sasa hapa nafsi yake anasema miongoni mwa vitu vya mujahadatu nafsu, kuvipiga vita, ni nafsu kallati tahmilu baina jambaik. Hii nafsi kama umeipiga vita, ndo kile kipindi ulivyopata fursa, ukifa unaambiwa alla takhafu. Na hata maskini ataulizwa, usije ukaona tu shekhe hapa akazungumzia wenye neema. Si bora hata maskini angalau huyo mwenye neema afeli hapa japo haitakiwi, kuliko wewe maskini duniani umefeli na huko unakwenda kufeli. Kheri yako ya maisha nini? Hapa umekula kisago cha nguvu. Maana maisha ya kukosa shekhe anahitaji subira ya hali ya juu. Kwa hiyo hapa umekauka. Maanake watu wakishakuwa maskini wao hujiona kwamba Mungu ashawasamehe hata wasipotenda kheri. Huko ni kukata tamaa kwa kikafiri huko. Yaani mtu midam ni maskini anaenda kwa madanguro, anaenda kutafuta wanawake wa kuzini wa alfu alfu, elfu mbili mbili. Kwamba mimi uwezo wa kuoa sina, sasa hizo haja zangu nitajisaidiaje? Kama ni mwanamke ndio kashakata tamaa, nadhani wao vya sansiziniwe, Mungu mwenyewe anaona mimi nitakula nini? Unachomwa, Mungu atizami hiyo. Mungu anamtaka tajiran shakiran faqiran sabiran, mwenye pesa mwenye kushukuru na maskini msubirivu. Inawezekana wewe ukawa maskini ukakosa subira ukashindwa na tajiri mwenye kushukuru. Naam. Yaani hii ni mipango ya Mungu, wala halaumiwi. Wala si kwamba kuswali sana ndio utakuwa tajiri, haina maana hiyo. Haina maana. Hizi ni kadari za Allah. Sasa hapa maskini na tajiri, ila wewe maskini hasa jionee huruma kwamba hapa duniani kwenyewe japokuwa na huyo mwenye neema akidumbukizwa kwenye adhabu ya Mungu kidogo tu akitolewa, akiulizwa ishawahi kukupata raha wewe, basi ile sekunde moja ishamsahaulisha raha zote alizozipata, sema sijawahi kustareheka hata kidogo duniani. Basi walillahi alhamdu ikhwa, nasema hasa wewe maskini jionee huruma, upate kisago hapa na upate kisago kule, kwa sababu watu wakiwa na hali ya chini huwa wanakata tamaa, hawaswali. Yani leo tuna vituko, ukimwona mtu shekha anasali kapata hela ya kula, mtu hafungi Ramadhani, jeuri ya waziwazi, eti shekhe sina hela ya kufuturu. Sasa hiyo kula mchana unapata wapi? Hicho unachokula mchana si ndio ukiweke jioni ufuturu? Hapa tupo kwa amri, na ukiishi hapa kwa amri za Mungu huko utaenda kuishi kwa khiari, lakini ukiishi hapa kwa khiari ya nafsi yako huko unakwenda kuishi kwa amri. Alla takhafu. Basi wanakuja vipenzi hao malaika wanakuambia usiogope huko unakokwenda. Huu ni msaada mkubwa na hii ni furaha. Hata hiyo kutolewa roho kwa upole ni furaha. Wala tahzanu, wala tahzanu, wala usihuzunike, mengi umeyaacha.
Nyumba iko kwenye linta hujafunika, utaka ufunike na wewe uwakumbatie watoto wako muone. Hii isikuhuzunishe. Hapo na kukompea. Mke wako alikuwa mjamzito ataka kujifungua, umeondoka. Umenunua semi trailer yako ndo ipo bandarini haijafika, umeondoka. Si kwamba ukifa huyajui yale, unayaona yote na unakumbuka. Sasa hapa wakuambia wala tahzanu, usihuzunike. Sio usihuzunike bora bure, angalia kule afu linganisha na haya. Tukurudishe kidogo we mwenyewe, hizo takataka hebu nipelekeni huko. Hizo shughuli nipelekeni huko kwenye saadatul abadiyya fi kirta daraini fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuambia malaika wake, wanatuambia wakati wa kufa, alla tahzanu, usihuzunike. Furaha inaendelea, wa abshiru, Allah, wa abshiru, na furahini, bil jannati allati kuntum tu'adun, pepo ambayo mlikuwa mmeahidiwa. Yani haya maneno yanatoka, roho ndo inatoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wallahi wana bahati hapa duniani, hakustruggle, hakupata shida, na kama ilikuwa ni shida ni kidogo tu, akafurahia, akaenjoy, akaoa wake wa kila sampuli, akazaa watoto wanaowataka, hana jekejeke, hana haja, hana matamanio, mpaka anafikia stage mtu anasema sasa mimi nimuombe nini Mola wangu cha dunia ambacho hajanipa? Ustando huo, nikisema pahala popote watu wananisikiliza. Elimu ndo hiyo, afya ndo hiyo, wake ndo hao, majumba ndo hayo. Mara nyingine hata nkiuza kokoto anakupa tu mali Mwenyezi Mungu. Alafu mara anaondoka pia anapokelewa kwa furaha. Kuna watu wana furaha ya hali ya juu. Ndio maana nikasema walokuwa kwenye furaha wawe wajanja kupitia aya hii, waziendeleze furaha zao. After huu hai itaendelea furaha. Manake kama usipofanya hivyo utaona hizo mali zako ndio zimekuponza, usikubali. Kwa hiyo ukiwa una neema unajikuta unasimama usiku. Ukiwa una neema unajikuta maskini na vitasbihi vyako hivi unamsabihi sana Allah. Ukiwa una neema unajikuta upo ndani ya mavazi ya kidini. Wallahi cha kufanya hapo ni kumuomba Mungu akudumishe hivi hivi. Akudumishe hivi hivi na mali yako asichanganye batili na haramu ndani yake. Wallahi utakuwa umefanikiwa. Tukomee aya hiyo. Anasema Allah, wale malaika wanakuambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Sisi tulikuwa ni jamaa zenu, ni ndugu zenu katika maisha ya kidunia, sema mlikuwa hamtuoni. Wa fil akhirah, na akhira pia tutakuwa nyinyi. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Maneno matamu ya Allah. Na nyinyi mnayo huko akhira ma tashtahi anfusukum, vile nafsi yenu inavyotamani na vile ambavyo hamjawahi kutamani maishani wala kufikiria, mtavikuta huko. Ina maana tunayoyatamani, tunatamani nini? Natamani kuwa na mke mzuri, mrembo, mwenye maumbile mazuri, anayevutia. Sasa kama unatamani kuwa na mwanamke mzuri, tena mzuri kuliko wote duniani, leo tunasema mzuri bado hajazaliwa. Sasa unataka kuovertake mzuri, hajaoa jini wala nabii wala nani, huyo wa fulani, basi wala kumma tashtahi anfusukum, huko yuko tena, sio mmoja tena, hakuna ugomvi wa ukewenza huko, amani kweli kweli. Tutake nini? Yani Allah anajua anasa, mashallah, anajua starehe. Kwanza yale ambayo ya kidunia ni tone, yale aliyotupa katika neema ni tone. Wama bikum min ni'matin famin Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kwanza neema za kidunia tukizihesabu huwezi, na kila neema imetoka kwake, na hizi neema zote ukizinganisha na neema za akhera, ili ni tone, bahari nzima ipo kule. Sasa haya ya duniani yote tunayoyatamani, maanake hapa duniani mtu bwana yuko tayari atakwenda kwa mganga kienyeji akatambike, amshirikishe Mungu ili ugali ukae vizuri, avae vizuri, afanye matamanio yake vizuri. Ni kitu muhimu sana kutokukwama katika maisha. Na wallahi kama kuna siku kadhaa ulipata shida ukafungukiwa tu, unasahau kama wewe ushawahi kupata struggle. Tena mara nyingine ukielezea yaliyokupita inakuwa kama sehemu ya enjoy life.
Nishasagika sana, usinione hivi nimefika bro, shalala nje sana mimi. Yani inakuwa pia ni neema ile kusimulia, ushasahau mara moja hivi. Tena Mwenyezi Mungu anaweza akakupitisha katika uzi mpaka unauliza hivi watu wanakosaje kosaje pesa? Yani inafikia stage kama hamuelewi. Na ninasema kuna watu wana pesa hata hajui hizi nitazifanyia nini? Yani mtu anapata pesa mpaka yeye mwenyewe anajiogopa nafsi yake. Ah, mbona Mungu unanisukumia hivi au akhera mimi sina? Hatuanzi sisi, zilianza kufunguka kheri hizo kwa maswahaba wa Mtume Muhammad, bali hiyo ni neema. Wakiambia hicho ni kidogo tu. Hapa Mungu kwa matendo mazuri anatengeneza muamala mzuri, maisha mazuri, kwa sababu man amila amalan saliha, mwisho asema falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Sasa hapa anasema walakum ma tashtahi anfusukum, vile ambavyo nafsi zenu zilikuwa zikitamani sana mtayakuta. Kwa hiyo usafiri mnaotaka kule utakuwepo, vitanda mnavyovitaka vitakuwa, na watoto, maakulati, vyakula. Shekhe asikufiche mtu, hakuna kitu kinacholeta furaha kama chakula unachokihitaji, na chakula kitamu zaidi ni njaa. Ukawa umeshikwa na njaa, alafu kikaja chakula kizuri, na hicho chakula una uwezo wa kukila. Usiwe chakula iko ukila pressure inapanda, BP inapanda. Chakula una uwezo wa kukila, ni kizuri na unaweza kabisa. Hii ni neema ya hali ya juu sana. Na ili chakula ukifaidi ukile kwa wingi. Leo mashallah, mashallah, nililetewa chakula kizuri leo, wacha nkirushe hapa na mpikaji pia afurahie, japo hajulikani nani na hatojulikana. Chakula hiki cha leo kwa kweli nilikipenda sana mashallah. Na vile nilivyokipenda kile chakula, huwaga mimi kila siongezi ule mshipa tena kula sana si sana, lakini ama safari hii nilitamani kula kwa wingi kile chakula, kwa wingi kile chakula. Lakini sasa pia siwezi kukila kwa wingi, basi nishakula nimeridhika, lakini ile kushindwa chingine kukiwacha bado roho inauma. Kwa sababu raha ni ile mpaka na sahani ni ilambe. Basi peponi hicho chakula cha huko unaanza kula kuanzia sahani 70, na ukila unakula mpaka ile sahani, vikombe vyote, hamna hata kwenda kuosha vyombo. Hizo ndo raha za hakika. Walakum fiha ma tad'un, lakini pia vivyo hivyo mtapata mtakavyovitaka, yani vile ambavyo mtavitaka pia vitapatikana huko. Halafu nuzulan min ghafurir rahim, hii ni karama, ni ikram, takrima kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Ghafuri, ameamua kutusamehe, ndio maana akatuleta hapa, afurahim kabisa, ameamua kuwa na huruma zake kwetu sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na nani atakuwa na maneno mazuri kama anayewalingania watu kwa Mwenyezi Mungu kama hivi ninavyofanya na vinginevyo. Wa amila saliha, na akatenda vitendo vizuri ili awe mfano. Waqala, na akasema innani minal muslimina, na mimi pia ni katika hao Waislamu. Inshallah tukome hapa. Nimeona tu kusema wale wote ambao Mwenyezi Mungu kawaneemesha neema ya furaha, basi waiandae furaha yao hata baada ya kuondoka ulimwenguni, iendelee kudumu hiyo furaha yao. Na hata wale ambao hawakupata furaha duniani, maisha yamekuwa magumu na shida, si kwamba wasitengeneze furaha ya baadaye, wasikate tamaa. Alla taknatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehema zake Allah. Rehema za Mungu ni pana pia, na wao vivyo hivyo watengeneze mazingira ya kuipata furaha ya baadaye, kwa sababu ni muda mchache kabisa. Baada ya kusema maneno haya, inshallah, wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.